Na mbele yako ni kocha Mwenda. Kocha Mo, vipi?
Safi, wema.
Wema kabisa kocha.
Eh.
Pengine tuanze hapa. Mko kileleni sasa hivi pale juu kwa timu yako Wekundu wa Msimbazi Simba. Nyota njema huonekana asubuhi, pengine nyota inaenda kuonekana sasa kuwa viashirio vya kuchukua ubingwa msimu huu vinaonekana, kocha Mwenda.
Bado gemu ni mbichi kwa sababu hauwezi ukasema viashiria vya kubeba ubingwa, bado mechi bado ni nyingi, ndio tumeshacheza mechi ya 18, huwezi ukasema ni bingwa bado. Kwa hiyo tubakize mechi tatu na unamzidi mwenzako tofauti wa pointi ngapi? Na mechi inayokuja kubwa ni kuifunga Yanga, alafu ndio twende kwenye ajenda nyingine inayofuata. Lakini ajenda kubwa ya Simba ni kuifunga da Yanga Afrika, ndio tunakuwa tumekaa katika renki nzuri. Lakini kwa sasa hatuwezi kuhamasisha kwamba tunaenda kuwa mabingwa kabla hatujamning'iniza Yanga. Kitu cha kwanza ni kuifunga Yanga, alafu tuzungumzie ubingwa.
Pengine kocha Mwenda, mkishamfunga Young Africans hapo ndio dhahiri shahiri kuwa mnaweza mkauzungumzia ubingwa. Manake naangalia hata wapinzani wenu sasa hivi ambao mnakimbizana kwenye lesi hizi da Young Africans wamekuwa wanaingiza ingia toka kwa walimu kama inawaathiri hivi. Hamwezi kutumia advantage hiyo ili kuweza kuhakikisha kuwa mnachukua ubingwa msimu huu?
Hapana, mpira hauko hivyo. Mpira ni kuhakikisha kila mechi zilizoko mbele yako unashinda. Yaani ndio mpira, lakini mpira huhesabu kwamba hawa wamebadilisha kocha na wewe ukavimba kichwa kwamba ukatumia udhaifu wako kwamba wamechange kocha na wewe kwamba nitashinda. Hapana, mpira hauko hivyo. Football ni kuhakikisha kila game unampiga mtu, hapo ndio unakaa mazingira mazuri, yani una uhakika hapo.
Aliyekuumiza kwenye mechi ya Fountain Gate alikuja akasaisha makosa yake na wekundu wa Msimbazi Simba, nyie mkafanya ile jukumu ambao upande wa pili walikuwa wamehimizana kuja kwenda kulifanya kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, mkalifanya nyie, mkamchangia Ladack Chasambi.
Mimi sikumchangia, labda ni wao. Inategemeana na maono yao, sio mimi. Maono yao waliofanya hivyo ni wao, lakini mimi siko hivyo. Mimi ni kochi. Mtu unapokuwa umefanya hivyo, siwezi nikasapoti walioyafanya wao. Mimi niliongea kwa upande wangu kwamba kitu hiki kimeniumiza. Sasa wale na wewe nawaachia na wenyewe wafanye hivyo wanavyofanya, lakini
Pengine walivyofanya hivyo tunawachukulia kwenye daraja lipi?
Si daraja kwamba ye kafanya, wao wamefanya vile na yeye kafanya vile, lakini mimi bado hakijafutika kwa sababu si tushakuwa na wachezaji wengi waliotupa mchango mmoja. Hata akiondoka Simba itaendelea kuwa vizuri tu. Tuna wachezaji wengi wapo na nafasi wengine hawapati. Kwa hiyo hilo si jambo geni au jambo la ajabu, mimi naona ni jambo la kawaida. Hata akisema aende upande wa pili, mimi nasema aende tu.
Upande wa pili.
Yaani nasema ruksa aende tu.
Bwana mdogo anakiwasha sana.
Hata kukiwasha, Simba ni kubwa kuliko mchezaji yote. Walioianzisha Simba wapo? Wapo. Sasa wameenda wapi? Lakini Simba ipo. Simba ni kitu kikubwa kuliko kitu kingine, kuliko binadamu. Ilianzishwa, Simba ipo na itaendelea kuwepo, lakini sisi sote tutakufa, tutaacha Simba itaendelea kuwepo. Nembo ya Simba itaendelea kuwepo. Tuliopo tuzidi kuilinda nembo ya Simba na kuweka uimara wa Simba, lakini tusiwalinde wasaliti walioweza kuisaliti Simba ili Simba ishuke. Kitu kama hicho hakipo.
Kwa kuna wasaliti pale, kocha Mwenda.
Ni usaliti kitu wasaliti hawaishi katika maisha haya. Wapo waliomsaliti mpaka Mwenyezi Mungu, mpaka mitume. Kwa hiyo kusaliti kwa mambo jambo la mpira ni mimi nachukulia ni kitu cha kawaida tu.
Pengine kwa
Kuingia katika mfumo. Kwa hiyo nampa saluti moja kwa moja, bonge la mchezaji ni mko. Hakuna mchezaji kwenye ligi ya Tanzania kama Kylian Mbappe. Angalia vitu nani anavyovitoa ndani ya klabu yake ya Simba na kwa ujumla. Anakusanya msitu wa mabeki kama watatu wanne, anatoka anapiga pasi rula, watu wanashindwa kudumbukiza au watu wanadumbukiza. Kwa ana mchango mkubwa kwa ujumla, tumzungumzie ni mchezaji mkubwa ndani ya nchi yetu kutokea kwenye klabu ya Simba.
Watu wakaanza kumfananisha na Pacome Zouzoua upande wa pili.
Hapana, usimlinganishe na Pacome Zouzoua. Yule ni mtu mkubwa zaidi ya Pacome.
Kamzidi Pacome Zouzoua?
Vitu vyake unavyoviona anavyotengeneza ni vikubwa. Pacome ameshashuka, alikuwa ni mzuri, ameshatumika sana. Kwa hiyo ameshachoka. Katumia nguvu nyingi, kacheza ligi kwa nguvu miaka mitatu.
Kisha choka, anahitaji apumzike, aende kwenye timu daraja dogo, lakini si kwenye ligi ya ushindani, si kwenye klabu kubwa kama Yanga, kwa anatakiwa aende kwenye klabu ndogo.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Pengine kocha Mwenda, tarehe 20 draw inachezeshwa ya hatua ya robo finali CAF Confederation 2024 2025. Simba Sport Club imekuwa na kiu ya kuitaka nusu finali, lazima mshinde kwanza robo finali ili muende nusu finali. Kwa kikosi na performance ya sasa hivi unaiona hilo likifanyika, na kama mkikutana na mpinzani yoyote yule?
Kwa moja kwa moja tuzungumzie robo finali. Robo finali tunavuka kwa sababu tunaenda kucheza robo finali. Tuzungumzie nusu finali. Kwa hiyo tutazungumzia baadaye kwenda finali, lakini nusu finali naiona mwaka huu hatutaishia robo finali. Mwaka huu tunaenda kucheza nusu finali safi. Mwenyezi Mungu atujalie. Kwanza tuzungumzie nusu finali, tusizungumzie finali. Lakini robo finali sitaki kuizungumzia. Hii tumeshavuka kwenda.
Imeshavuka, mjacheza bado
Ndio hata tu, mimi ndio nikwambia sasa, utanifuata tena, njoo nifuate baada ya robo finali. Tumeshaimaliza robo finali, tunakwenda nusu finali. Yaani Simba mwaka huu haishii robo finali, inaishia nusu finali, haishii robo final. Kwa hiyo najua itavuka kwenda mbele, na huko mbele tutalizungumzia likisha karibia, likishaiva. Kwanza tuzungumzie robo finali kwenda nusu finali. Hiki tayari tumeshavuka kutoka robo finali kwenda tuenda nusu finali. Hakuna kipingamizi chochote cha kuizuia Simba isicheze nusu finali mwaka huu.
kwa mwalimu huyu Fadlu ambao umekuwa hauna imani naye wewe.
Kwa wachezaji alionao wanahamasisha. Magori amejaribu kutuletea wachezaji wenye viwango, wenye uwezo, ni wazuri. Kwa hiyo hata akikaa mtu benchi anaingia pale, unaona anacheza kwa uzuri tu bila wasiwasi. Kwa hiyo kwa hilo sina shaka nalo.
Pengine Simba Sport Club kwa msimu huu kama mna bahati hivi, mnapanda mnashuka mnapanda tena.
Hapana, haina bahati. Wachezaji tulinimisi miaka mitatu, huu ni mwaka wa 4 bila kombe. Kwa hiyo tulikuwa tunasuasua, nilikuwa napiga kelele, tulikuwa na wazee wa kina Saido wameondoshwa, wameletwa vijana, wameanza kutoka mwaka jana wanafanya mazoezi mpaka sasa hivi. Hii ni April, hii nani ni Februari. Kwa hiyo vijana wamezidi kukomaa, vijana wanazidi kuimprove, wanaonyesha vitu vizuri, tunasonga mbele. Kwa hiyo kwa muda huu watakaa kwenye reli kwa miaka mitatu minne, kwa sababu ni vijana wadogo tuliochukua, watakuwa wako vizuri, wanazidi kukomaa, wanazidi kuelewa mpira wa kibongo, wanazidi kuzoea hali ya hewa. Kwa hiyo tutataraji makubwa zaidi, tutabeba kombe mara 4 mfululizo kama na kwa mara 4 mfululizo, narudi vile vile.
Kwa vijana hawa
Hii Yanga sina wasiwasi nao, na wakitaka kunifurahisha zaidi tumfunge da Yanga Afrika na ni mwezi Machi, ili tuwe katika hali nzuri zaidi.
ndio utakili kusema ubaya ubwela.
Ndio nitatumia neno ubaya ubwela. Sasa hivi siwezi kulitumia kwa sababu Yanga wametufunga mara 3 mfululizo. Kwa hiyo tukimfunga, wameshatufunga mara 4 mfululizo. Kwa hiyo sitotumia neno ubaya ubwela mpaka nimtandike Yanga, ndio nitatumia bango ubaya ubwela.
Pengine hichi kinachoendelea, afisa habari wenu Ahmed Ali alisema ukienda kucheza na timu ambayo inadhaminiwa na Gharib GSM inakuwa mechi ngumu sana, na pia vile vile hata Zaka za kazi naye alisema hilo. Pengine hizi timu ambazo zinadhaminiwa na Ghalib GSM kana kwamba zikienda kukutana na mpinzani tofauti na Young Africans waga wanakaza sana, au iko kocha Mwenda kwako wewe unaionaje?
Kwa sababu kazi ya football na makochi ni kuandaa timu yako iwe kwenye ubora ulio mzuri. Kwa sababu usimhofie kwamba huyo anadhaminiwa. Wewe lengo lake mtandike, kwa sababu si labda kapewa sumni, kapewa hadi, wewe mkanyage. Basi futi ni mguu, bolu mpira. Mpira hauna maneno mengi, una herufi chache. Kwa hiyo wewe kandamiza, achana na maneno ya kisanii. Haya maneno ya kibongo movie achana navyo. Kutana uwanjani mkandamize. Hata kama akapewa mabilioni milioni 200 mia ngapi kwamba ifunge Simba, wewe ukutana mtandike, kwicho kata ngebe, kata ulimi basi. Ndio jambo ambalo unaweza kufanya. Tuachane na maneno ya kisanii. Weka mpira uwanjani dakika 90, umemgonga mtu 3 bila, umemaliza kazi. Kwa sababu unapokuwa una treni kocha, nini maana ya kocha? Kocha kaletwa kwa ajili ya kutrain timu, kawakuta wachezaji. Kwa hiyo analipwa mshahara kwa ajili ya training. Sasa inatakiwa uwafunge maadui zako kwisha. Hakuna mambo mengine visingizio, sijui nakutana na huyu anadhaminiwa, hakuna. Hayo ni maneno na yako nje, mimi kwangu yako nje ya uwanja au yako nje ya dakika 90 kwisha.
Ali Shaban kama naye akasema, akatupia dongo kwa waamuzi Waamuzi mnakuwa mna favor sana yenyewe na waamuzi upande wa pili.
Akili yake sio nzuri, wana maneno mengi, mpira unahitaji maneno mengi. Ali Kamwe ni mkanga maneno, tantalila tata maneno. Sasa ni tantalila maneno kama cherehani.
Ali Kamwe
Hayo mimi waga siyasikilizi. Mimi nataka mpira uwanjani kwisha, tuache maneno ya kukaanga.
Au pengine kwa sasa hivi wanaona dalili zote za kukosa ubingwa, ndio maana maneno yanakuwa mengi sana.
Huyo maneno mengi, bwa mdogo ana maneno mengi. Maneno mengi kama yani ana maneno mengi, tantalila ni nyingi, filimbi nyingi. Aliongea maneno yeye mwenyewe, maneno anayoongea anakuja kumuju. Alitamka tunacheza makundi kumaliza makundi, akatamka hivi, timu itakwenda moja robo final. Alitamka itakwenda moja. Na bahati mbaya kweli maneno yaliumba, misemo yetu ya Kiswahili imeenda Simba kabaki yeye. Na hilo mkienda kumhoji mmuulize, ulituambia timu itakwenda moja. Umeridhika timu yako kutokwenda imeenda Simba. Na hilo tuambie. Nenda kamhoji wewe alafu lete umbea.
Nilete.
Lete umbea, jinsi mnatafuta umbea. Nenda kamhoji Ali Kamwe, usiogope, ndio kazi yako. Uandishi ni kutafuta umbea, kuchonganisha Habari ndio huyo, kwani habari si umbea?
Sio habari.
Kamuulize Ali Kamwe, ulitamka kwamba kwenye makundi itakwenda timu moja robo final. Sasa haijaenda timu yako, unatuambiaje? Zungumzie, azungumze yeye mwenyewe Alivyozungumza.
Kuhusiana na hilo.
Na unasikiza vizuri?
Nakusikiza vizuri.
Natamka hivi, alitamka hivi, kwa hii robo, hii makundi haya itakwenda timu moja robo finali, anaiona. Sasa kamuulize, naona timu yako haijaenda, ulitabiria timu yako mabaya ukaipa Simba alama nzuri? Kamuulize swali hilo.
Mimi nitamuuliza alafu nitakuja nalo. Watu wengi sana wanajiuliza maswali mengi, hususan mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Young Africans akiwa kwenye dimba lake la KMC Complex anashinda kuanzia goli 3 plus. Watu wanajiuliza kuna nini hapo nyuma ya pazia?
Hayo ni kawaida. Sasa usije ukanoa upango ukafyeka migomba. Sasa Yanga imekutana na Ken Gold na buruza mkia, amempiga sui bao 6. Sasa utasifia kwamba timu yako iko fiti? Upanga unanolewa, nenda kakate mti. Unanoa panga unaenda kukata mgomba, unausifia upanga, upanga mkali unafyeka miwa. Kata mti. Sasa huwezi ukausifia kwamba mimi niko vizuri. Umeenda kuwagonga Ken Gold. Wako chini katika timu 16 za ligi kuu. Bado unajisifia. Akili yake sio nzuri.
Akili yake iko sawa.
Akili mbovu, maneno mengi, shobo.
Shobo. Pengine kocha Mwenda tumalize na hili. Clatous Chota Chama ilisemekana aliandika barua kwa tajiri arejee.
Sijui hiyo barua kama Chota kaandika kurejea Simba, sijui. Huo utakuwa umbea. Mimi naongeleaga kile kitu ambacho ni kiko na uhakika, nina ushahidi. Kuna habari ya kuambiwa, kusikia, kuona, sijaona, sijasikia. Ni tetesi wa Bongo, tunatengeneza habari ambazo hazina msingi, hazina za ukweli. Lakini ufalme wa Chama, mwamba wa Lusaka, ufalme wake ulikuwa ndani ya Simba Msimbazi. Hata ningekuwa mimi, ningekuwa najuta, ningekuwa Chama, ningekuwa najuta.
Kwa najuta kwa sasa hivi.
Ni kwa nini nimetoka ufalme kwenda kuwa maskini? Kwa sababu Chama alikuwa anaimbwa ndani ya klabu ya Simba. Robertinho Mbrazil alifanya mabadiliko sabu, mashabiki walimwambia heri kocha aondoke abaki Chama. Sasa Yanga anachezea benchi, Yanga amalizi dakika 90, hauoni?
Au kwa kuwa ukaenda timu kubwa Yanga.
Chama alikuwa ni mfalme, si kwamba ni yeye. Walikuwepo wachezaji wakina Michael Ballack Mjerumani, alikuwa ni mfalme Bayern Munich Germany, akaenda chance alishindwa. Unanielewa? Kwa hiyo kuna ufalme na ufalme ndani na nchi na nchi, ufalme klabu na klabu. Unanielewa hiyo? Kwa hiyo Chama yeye kufeli si sababu. Ufalme alikuwa ameutengeneza ndani ya klabu ya Simba. Sasa kaondoka kaenda Yanga, lazima atajuta kwa hilo. Ufalme wake lazima umeshuka.
Pengine sasa hivi nafasi hana, hata kama akitaka kurejea nafasi hana pa.
Hana nafasi, vijana wameshakuja, Chama ameshachoka, arudi kwao Ndola Zambia akatafute tena nafasi nyingine, lakini si soka la Tanzania. Kwanza yuko slow, asitegemee tena kurudi Simba akapata ufalme.
Anasema kaongeza speed.
Vijana hana spidi, hamna. Vijana Simba wameshakuja, vijana wepesi wanajua kugusa na kuachia, hana nafasi. Arudi Ndola akatafute kazi nyingine.
Pin Kamala, pin. Clean sheet 14 mpaka sasa hivi.
Yule ni mchezaji dhahiri, tumempata golikipa aliye bora na ametusaidia na amefanya kazi inayostahili. Anaenda kukuimarika katika klabu ya Simba. Pale tumeokota dodo kwenye mwarobaini. Kwa hiyo haina shobo, yani haina hasara, ni faida. Umepata almasi, umeenda kwenye mgodi, umeamka na kikole cha dhahabu. Kwa hiyo kile Chama, saluti kwake, twende kazini Chama.
Inasemekana kuwa msimu unaokuja 2024 au 2025, msimu huu ukitamatika, msimu unaokuja timu zote zinakuwa zina goalkeeper mmoja tu wa kigeni. Nyinyi mna goalkeeper wawili, Ayub Raklet na Musa Kamara Pinpin.
Ayubu alishaondoka, huna kumbukumbu? Kamara tu.